Wakati dunia bado imepigwa butwaa na hatua ya Marekani kuvamia Venezuela na kumteka rais wa nchi hiyo Nicholaus Maduro, waumini wa sheria za kimataifa wameendelea kukemea kitendo hicho na kukosoa uamuzi huo, si tu kwa kuvunja sheria za kimataifa, bali pia kwa kuweka mfano mbaya kwa nchi zingine zenye mabavu ya kijeshi kufanya kitu kama hicho kwa nchi ndogo na dhaifu ilizo na uhasama nazo. Nchini Marekani kwenyewe, Trump analaumiwa kwa kukosa kibali cha bunge la Congress na hivyo kukosa uhalali wa kisheria hata tu za ndani ya nchi yake katika kutekeleza uamuzi alioufanya. Sasa maswali ni mengi yanaendelea kuibuka juu ya mustakabali wa Venezuela baada ya kiongozi wao kunyakuliwa, lakini yapo baadhi ya awali ambayo majibu yake yako wazi kwa mujibu wa wataalamu wa sheria ya kimataifa. Kwa mfano, ni mazingira gani ambayo sheria ya kimataifa inaruhusu nchi moja kuvamia nyingine kama ambavyo Marekani ilivyofanya? Jibu lake ni pale tu inapojilinda au kujihami kivita, au na pale inaporuhusiwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Venezuela haikuwa tishio la kijeshi kwa Marekani na Marekani haikupata ruhusa ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Lakini vipi kama kiongozi ni dikteta anayetesa watu wake kama ambavyo Maduro alivyokuwa? Bado ni kinyume cha sheria ya kimataifa, na wanasheria wenyewe wanasema huwezi kuvunja sheria moja ili kusimamia sheria nyingine. Je, Maduro anaweza kushtakiwa kihalali nchini Marekani? Jibu ni hapana, hasa ukizingatia kwamba kisheria bado yeye ni rais wa nchi moja, hiyo ya Venezuela, hivyo ana kinga ya kutokushtakiwa katika nchi nyingine. Hata hivyo, kwa kile walichokifanya Marekani tayari, hiyo haitawazuia kuendelea na mashtaka dhidi ya Maduro huko New York nchini Marekani. Sasa wakati sheria ya kimataifa iko wazi juu ya maswali mengi tu juu ya uhalali wa kile walichokifanya Marekani nchini Venezuela, yapo maswali mengine lukuki ambayo majibu yake hayajulikani bado na inawezekana yasijulikane kabisa. Vipi kwa mfano, vipi kuhusu mustakabali wa ukanda mzima wa nchi zinazoizunguka Venezuela na zile zilizokuwa zikishirikiana nayo, nchi kama Colombia, Cuba, Brazil, China na hata Urusi? Katika hili wengi wanakumbuka namna ambavyo Iraq na Libya na ukanda unaowazunguka walivyoyumba mara tu baada ya viongozi wao kuondolewa madarakani kimabavu na mataifa ya nje. Nchi hizo hazijaimarika tena hadi leo.